Shalom watu wa Mungu, kwa mara nyingine tunakutana tena katika chaneli hii ya Online Church. Nikuombe kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, usije ukakosa maarifa, ukaja ukaangamizwa. Neno la Mungu ndio linavyotuambia hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu ninaomba sana comment, share, like. Kwenye comment unaweza kuuliza swali lolote, unaweza ukachangia chochote au kwa kuongezea katika video husika kuhusu topic husika, mtu akapata maarifa zaidi kadri Mungu alivyokuongoza. Kwa hiyo hapo ninawasihi msubscribe kisha mwashe kengele ili muwe wa kwanza kuona na kwa haraka zaidi mpate kuona video zote ambazo ninaziposti kadri Mungu anavyoniongoza. Mungu awabariki sana. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Hilo ndio neno la Mungu tutakalosimamia katika video ya leo. Watu wa Mungu, nitaanza na ushuhuda kuhusu hivi viatu virefu. Kama nilivyowaambia mimi, Mungu alivyokuja katika maisha yangu nilivyopokea wokovu, sikupata wokovu kwa kuwekewa mkono na mchungaji au kwa kuwa nimesoma neno la Mungu au nimesikiliza neno la Mungu. Nilikuwa ndani kwangu tu. Yaani ni neema kubwa sana nawakumbusha hili, ili kwamba atakayepata neema hii asisite kushuhudia watu, asione aibu kushuhudia watu, awe na ujasiri na watu wengine wajue kwamba wokovu sio lazima kwenda kuwekewa mikono. Mungu akiamua anatumia njia yoyote ile kukuokoa, ili mradi tu uwe tayari, uwe na moyo wa kutubu na kuacha dhambi. Toba ya kweli ni ile toba ya matendo. Kama ulikuwa ni mwizi unasema mimi sitaki wizi tena, unageuka moja kwa moja kwa kufuatiza maandiko inavyosema kwamba wizi, wache wizi kwa sababu wezi wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu alivyoniokoa alikuwa karibu sana, yani uwepo wake niliusikia kwa ukaribu sana, akawa ananifundisha mwenyewe maandiko, ananifundisha vitu vya kuacha kuvua mapambo, kuacha kuvaa suruali na vitu vingi. Sasa kati ya moja ya vitu ambavyo alinifundisha ni kuhusu hivi viatu vyenye hizi zinaitwa high heels. Yes. Viatu vyenye visigino, haijalishi visigino virefu au vifupi, vyote ni heels, yani viatu vya heels ambavyo vimeongezewa, ambao ukivaa vitakuongezea wewe urefu, yani ule urefu wa Mungu ule aliokuumba nao utanyanyuka zaidi, utakuwa umejiongeza, umejiinua. Sasa hizo ndio heels ambazo Mungu alivyonionyesha. Roho Mtakatifu akanishuhudia ndani yangu kwamba natakiwa nitupe viatu vyote, haijalishi ni kipi, haijalishi ni cost yake gani. Kuna viatu ambavyo nimevaa vidogo tu ambavyo nilifanyia kwenye engagement, nilivivaa siku chache tu, sikuvitembelea sana, sana, vilikuwa bado vipya, lakini sikujalisha ile, yani ni utii ambao Mungu anahitaji. Nikakusanya viatu hivyo na vingine virefu virefu, kulikuwa na vile vya wedge vile ambavyo vinajaa chini ila ni virefu, nikakusanya nikaenda kutupa, yani I didn't care, kwa sababu wokovu ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilivyotupa vile nikawa na amani sana. Kwanza Mungu alivyoniokoa hakuniruhusu nivivae tena, sikuvivaa tena, bali Roho Mtakatifu nilivyokutana navyo vilikuwa chini ya uvungu, akanishuhudia ndani yangu. Yaani unaposhuhudiwa na Roho Mtakatifu unaweza ikawa ni sauti inaongea na wewe au amani ya Kristo. Yaani unakuwa hauna amani tu na vile vitu ukiviona, hivyo vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiviangalia vile viatu sina amani, kuna amani nakosa. Kwa hiyo nikavichukua hivyo, na kuna baadhi ya viatu vya mtumba viko flat, lakini hivyo navyo Roho Mtakatifu akaniambia viatu sio vizuri, nikavichukua nikaenda kuvitupa, kwa sababu hata sio viatu vyote vya chini navyo vinafaa, Vingine, yani ndio maana ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu, atakushuhudia mwenyewe, atakuongoza. Usipokuwa naye huyo mtu anaweza akakwambia kitu sio sahihi, kumbe ni sahihi. Mimi naweza nikaonyeshwa kiatu kifupi cha flat kile, akanikataza Roho Mtakatifu kwa sababu maybe kuna vitu ambavyo, au kwa mfano kwa mtumba mtu aliovaa hakuwa mtu mzuri, au kuna vitu vilinuizwa mule, sasa ananiambia nisivivae vile vitu. Na sio nguvu zote za giza au manuizo yote yanatoka kwa maombi. Sio yote, yani vingine unatakiwa tu utupe kwa sababu yani huwezi kujua yani nguvu iliyokuwepo hapo, unabidi tu utupe, sacrifice. Kwa sababu kuna mtu atakwambia tumeambiwa tu tuviombee tuvitakase, ndio vyote vingine havitakasiki, yani unatakiwa tu uvichukue uvitupe, yani kadri Roho atavyokuongoza. Kama anakuambia uviombee, ombea. Kama anakuambia uvitupe, tupa, yani usijifikirie mara mbili, hapo unaokoa roho yako. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilivitupa vile viatu, mwisho wa siku nikawa na amani. Sasa kitu cha pili nitakachoshuhudia hivi viatu ni kuhusu historia ya viatu hizi heels, yani hivi viatu vya visigino vilianzia wapi? Hivi viatu vya konkiko ambavyo sasa hivi wanawake wengi tunapenda kuvaa bila kujua. Yani kitu chochote unachokitumia, jaribu kukua mdadisi, jaribu kutafuta maarifa ili usiangamie. Tafuta maarifa kwamba hiki kitu yani kilianza vipi, source yake ilianzia wapi, kilianzaje anzaje. Ukishajua tu hivyo, kwa mfano mpira wa miguu, kuna watu ukiwaambia mpira wa miguu hauruhusiwi, yuko demonic, is a demonic game, anakwambia mbona sasa, yani hana Roho Mtakatifu, yeye amekazana tu Kubisha kubisha kubisha, Yaani ana ukiburi, anabisha. Baadaye aanze kufikiria kwamba kwa ajili gani wanasema kwamba mpira ni demonic game. Anabidi akae chini aanze kutafuta maarifa, amwombe Mungu amfungulie the real situation ilivyo kila unapowatch ule mpira, unapowatch football. Sasa ukiangalia historia ya mpira utajua kabisa yes. Yaani hiyo ni kitu cha kwanza, historia ya kitu chochote ni kitu cha kwanza kitakachokupa maarifa kwamba hiki kitu ni kibaya au ni kizuri. Kwa hiyo vivyo hivyo ukija kwenye viatu utaona kuwa hii document inatuambia kwamba high heels were invented for men. The origin of high heels can be traced back to Persia in the 15th century, where soldiers considered heels to be useful for horse riding. They were worn to help secure soldiers' feet in their stirrups. Kwa hiyo tunaona kwamba chimbuko la high heels, yani hivi viatu virefu ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia hawa masoldiers, hawa wanajeshi wa kiume. Kwa hiyo chimbuko lake vilikuwa vimetengenezwa kwa ajili watoto wa kiume, sio kama sisi tunavyodhania sasa hivi. Kwa hiyo hata hivyo wanawake wasitumie vitu viwapasavyo wanaume, mavazi. Unajua viatu tunavaa. Kwa hiyo vitu vya wanaume vya kuvaa, yani kama mikanda. Wanaume wanavaa mikanda na sisi tukavae mikanda. Hiyo haitakiwi kabisa. Viatu vimetengenezwa kwa ajili ya wanaume, ila shetani alivyokuwa mwelevu akaja akabadilisha, akaleta kwamba sasa tutengeneze vya wanawake ili tuwakamate vizuri, tuwakamate vizuri. Kumbuka mwana wa Mungu, mwanamke ambaye unaukiri wokovu kwamba wewe Mungu amekuokoa, alafu unavaa hivi high heels, yani hapo wewe unakuwa unajidanganya mwenyewe, kwa sababu hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Kama unavaa hivi viatu, unavaa viatu vya shetani, Shetani kabisa, unavaa viatu vya shetani, Kwa sababu vinatoka, yani kutokana na shuhuda mbalimbali. Hivi high heels hizi, either iwe fupi, iwe ndefu, iwe mchongoko, iwe imejaa, yani zile wedges zote ni heels, zinakuongezea wewe urefu wako asili. Yani kwanza unakuwa unamkosoa Mungu na unaambia Mungu kwamba mimi sipendezwi na huu urefu ulionipatia mimi. Kwa hiyo ngoja nivae hivi viatu virefu vininyanyue kidogo, ndipo nitakuwa urefu wangu nitalizika nao. Sasa hapo unamkosoa Mungu. Yaani kile chungu kinamwambia mfinyanzi, kwa nini umenifinyanga hivi? Kinamkosoa. Ni kosa baya sana kukosoa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Wewe unavovaa vile viatu virefu unajinyanyua, unajiongezea urefu, ambavyo ukishajinyanyua sasa kunakuwa na majivuno. Yaani unakuwa unajivuna kwamba wewe, yani wewe uko juu, uko hai, hakuna mtu mwingine kama wewe. Wewe unakuwa unaweza usiseme kwa mdomo, lakini kuna vile vitabia utashangaa kuna vitabia vinakuja kwa sababu vile viatu vimevuviwa, kuna maneno yamewekwa mule ya kukufanya wewe ujivune, ujione kwamba wewe ni wa pekee sana. Utashangaa tu hivi, yani kuna vitabia vinaendelea katika hiyo siku umevaa hivyo viatu ambavyo mwenyewe unashangaa, hivi vitabia vimeenda wapi? Ukali, hasira, kujiona kwamba wewe ni mwenyewe, yani ni kutokana na hivyo viatu ulivyovivaa wewe. Na ukishavaa hivyo, Roho Mtakatifu hawezi kukaa katika maisha yako, hawezi kukaa ndani yako, atatoka, kwa sababu shetani mshtaki wetu kila siku huko kwa Mungu anaenda kudai kwamba huyu okay, yuko kanisani kavaa viatu vyangu, afu anakuomba wewe. Mungu naye anakuambia okay, endelea kumdhibiti vizuri, kwa sababu umevaa vitu vya shetani. Shetani naye anadai, anasema amevaa mikanda yangu, amevaa viatu vyangu, afu bado unamlilia Mungu nisaidie. Unashangaa milango haifunguki, Yaani vitu unaomba kwa muda mrefu, muda mrefu, unaenda kuinjilisha barabarani, umevaa viatu virefu, watu hawaokolewi, watu hawaokoki, hamna hata mwamko, kwa sababu umevaa vitu vya shetani. Yaani shetani ndo anakuwa anakuzuia pale, Wewe umejifungia mwenyewe milango yako baraka, watu hawaokolewi, umevaa vitu vya shetani, umefunga mikanda, umevaa yaani wewe mtu wa Mungu unapookoka always tambua uko vitani. Sasa jiulize kwenye hii uasilia, yani uhalisi kabisa. Hivi unaweza ukaenda vitani umevaa viatu virefu? Huwezi ukapambana, huwezi ukapambana. Yani kuna kushindwa kwa, au ukapanda mlima. Sasa hivyo vita vinabidi upande mlima, ukapambana, ukamfuate huko adui alipomkimbiza. Huwezi ukamkimbiza kwenye viatu virefu. Yani vitakuporomosha, vitakudondosha na utaweza. Sasa ndio hivyo ilivyo kwenye hali yako ya kiroho. Every time you're wearing the high heels, haijalishi ni ndefu, haijalishi ni fupi, vile viatu ni vya Yezebeli, amevidesign kutoka kwa vya kiume ambavyo ndo vilikuwa huko chimbuko lake, akaja akasema, akaongeza maarifa yake, naye Yezebeli akasema sasa nivilete kwa wanawake. Sasa na wanawake nao ukiwaambia viatu hivi ni vya shetani hawaelewi. Hivyo viatu vya shetani, yani hivyo viatu vya high heels ni muunganiko wa kwato za mbuzi, muunganiko wa kwato za, yani mguu wa nani, wa farasi na mguu wa binadamu. Unapata ile Baphomet. Baphomet ni shetani ile, ukienda ku Google utaliona ile shetani ambayo mguu wake umenyanyuka mithili ya high heels. Au mwishoni naweza nikamposti mwishoni, yani wa hii clip mtamuona jinsi alivyonyanyua mguu wake, yani uko mfumo wa high heels. Sasa The moment unavaa au kila siku unapovaa unakuwa unavaa, yani zile unavaa ile miguu ya shetani. Sasa uwezi ukawa na nuru ya Mungu, uwezi ukawa na Roho Mtakatifu. Kila siku tunaenda mbele za Mungu, napiga magoti, Mungu ninaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, nijaze nguvu zako, ninaomba uamsho. Uamsho utapata wapi umeng'ang'ania vitu vya shetani, mwana wa Mungu? Kwa nini uende jehanamu kwa kuvaa high heels? Kwani ukivua vitakupunguzia nini? Ukivaa simple shoes ambazo hazikuongezei urefu, ambazo hazina madecoration yoyote, yani viko plain. Ukiangalia hata kiatu hapo kina minyororo chini, yani ni kama ukivaa ni kama umevaa cheni. Shetani mwelevu sana. Amegundua kwamba wanawake wamevua mapambo, sasa amealeta kwenye viatu. Ukivaa viatu vya Misri hii, aidha vimewekwa maurembo ya kung'ang'aa, zimewekwa zile diamonds, zimewekwa vitu vya kung'aa, hivyo vyote ni mapambo. Hutaki kama ni viatu vaa simple ambazo ziko plain, kama ni nyeusi nyeusi, havina maandishi, havina decorations zozote, itakuwa ni vizuri sana. Itakuwa ni vizuri sana, na vipo, ukivitafuta vipo, Mungu atakuongoza kwa urahisi utavipata. Hata kama una pea moja, ni vizuri kuokoa roho yako kuliko uvae maviatu ambayo yanakupeleka jehanamu. Watu wa Mungu tubadilike. Tumesikia watu wengi sana wameshuhudia huko, wameshuhudia kwamba hivi viatu ukivivaa vinakupeleka kuzimu. Zipora Mushala ushuhuda wake unasema kabisa, yani kama wewe unavaa hivi viatu, unavaa viatu yani hivi virefu, haijalishi yani imechongoka, yani mradi tu vinakunyanyua wewe urefu wako. Ukifa kwenye hii hali umevaa hivyo viatu, wewe sehemu yako ni kuzimu. Hakuna maelezo, kwa sababu watu wameshasema, ushuhuda zimesema, hata Roho Mtakatifu anakushuhudia, ila bado umeweka ukigumu. Wewe unataka, yani unapenda mambo ya fashion, yani mambo ya kidunia, sio mambo ya mtu aliokoka. Wewe mwanamke aliokoka hutakiwi kuvaa mavitu haya ya kidunia, ma fashion. Kwa nini ujiongezea urefu? Baki na asili yako. Mungu anapendezwa sana na wewe. Mungu anapendezwa sana na wewe, watu wa Mungu. Mungu anapendezwa sana na wewe. Kitu kingine, hivi viatu virefu vinaleta athari nyingi sana kwenye afya yako. Ukivaa utapata maumivu ya mgongo, vidole huko, yani pressure unavyovaa, yani ile pressure yote inaenda vidole vya mbele huko, utashangaa mgongo unauma, kuna maumivu ya miguu unapata. Mwisho wa siku itakufanya ushindwe kufanya kazi ya Bwana vizuri. Kwa sababu ukiumwa mgongo utasema, oh, mgongo siku utakukaza kweli, utakuuma, utasema leo nashindwa kwenda kuinjilisha, leo nashindwa kwenda kumpigia Yesu makofi, nitashindwa kunyanyuka kanisani, mgongo unaniuma. Yaani ndio shetani ujanja wake. Unavaa viatu, yani kaleta viatu unaona kwamba uko kwenye fashion, lakini kwenye afya yako inakuletea madhara, kiroho inakuletea madhara, yani hakuachi sehemu, anakuharibu kote kote taratibu. Mwisho wa siku unaanza mdogo mdogo, mwisho wa siku inakuja inakuwa critical sasa. Na ukishaanza kupata matatizo ya mgongo yakija, yani kwa wale ambao wameshaumwa migongo, na Yesu ananielewa mimi nini namaanisha. Huo ni ushuhuda wa Zipora Mushala, anaelezea jinsi ya kuvaa vile viatu virefu vinavyoleta shida. Yaani vile vina uvuvio wa shetani. Yaani kwanza mwanamke aliokoka yote hawezi akavaa viatu. Akivaa vile ni majivuno inakuletea, vina uvuvio wa majivuno. Ukishavaa vile tu utashangaa tu unajivuna, unajiona wewe ndo mwenyewe. Kuna tabia vya ajabu vya kishetani vitakuwa vinazuka tu. Yaani unashangaa unashindwa kujicontrol kwa sababu una kitu chake unashindwa. Yaani uwezi unasema Mungu niwekee mlinzi mdomoni mwangu, kwa sababu neno la Mungu linavyosema niwekee mlinzi ni kinywani mwangu nisiropoke. Utashangaa unaropoka, unashindwa kujizuia. Yaani maombi yako yanakuwa hayana nguvu, hayana nguvu. Hayana nguvu kabisa. Unakuwa ni kama yanagonga mwamba, watu wa Mungu. Pia mtu mwingine kule Nigeria, mtumishi wa Mungu alishuhudia pia, ukivaa hivi viatu, hivi viatu vya hivyo hizo high heels, unakuwa wewe mwenyewe yani ni kama wale makahaba, wale ma porn star, wale wa kike wale, hata mashoga wanavaa sana hizi high heels kwa sababu zina uvuvio, yani zina uvuvio wa utongozaji, kutongoza vile, kutongoza. Kwa hiyo unashangaa unavaa hivi viatu, wanaume tu unawaleta, yani unawatongoza. Hata kama unyanyue mdomo wako kusema kwamba hivi, wewe unajiona umeokoka, lakini huku chini wanaume wakisha kuona tu, yani it's like unawatongoza, unawashawishi, unashangaa unafuatafuta na wanaume, unashangaa unawapeleka watu jehanamu bila kujua, yani kwa sababu vina uvuvio wa kutongoza wanaume. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuacheni na hizi high heels, sio nzuri. Na ninavyosema heels, yani haijalishi chochote kile kinachokunyanyua, kiatu chochote kinachokunyanyua, kinachokuongezea urefu hakifai. Tafuta simple shoes, na sio simple zote zinafaa. Zenye madecoration, zenye mavitu sijui macheni cheni, sijui zenye vimewekwa sijui vicheni vikamba kamba vya kung'ang'aa. Achana navyo, chukua plain, utakuwa safe. Ni nyakati za hatari sana watu. Mkisikia kitu, kama una Roho Mtakatifu atakushuhudia, hata ushuhuda unaosikiliza sasa hivi, kama una Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba huyu anaongea kitu cha sahihi kweli, anaongea kitu cha kweli, kwa sababu kabla ya kurekodi hii nilimwomba Mungu aniongezee maarifa.
Kwa sababu mimi nilichokuwa nacho tu ni kwamba vile alinishuhudia, aliniambia kwamba katika process za kunitakasa, za kunipa wokovu, aliniambia, alinishuhudia kwamba hivi vitu high heels havifai, lakini sikujua kwamba kuna watu wengine wameshuhudiwa, Yani jinsi ya kuelezea kwamba sikujua kwamba hivi ukivaa viatu vya high heels vinakuongezea majivuno. Nilikuwa najua tukivaa tukiongeza urefu ni machukizo mbele za Mungu, lakini nilivyoomba Mungu akanionyesha watu wake aliwafunulia kwamba unapovaa hizi ndo kuna hayo yanayokukuta nilikusimulia huko nyuma. Kwa watu wa Mungu tuwe makini sana nyakati za hatari. Wewe mwanamke unaong'ang'ania hivyo viatu virefu, ukifa kwenye hiyo hali moja kwa moja jehanamu. Huu ushuhuda uliosikiliza hapo utasimama ushahidi siku ya hukumu. Wale wote ambao walikuambia, walikuonya, watasimama mashahidi. Hutasema kwamba oh, sikusikia mchungaji wangu hakuniambia. Mchungaji wako what? Sisi ni viungo vya Mungu, Sisi ni viungo vya Mungu, tunakamilisha mwili wa Kristo. Kila mtu ana umuhimu katika kujenga mwili wa Kristo. Mimi nitafunua jambo fulani. Hao watu ambao Mungu amenikutanisha nao hizi ushuhuda wao, huyu wa Zipora Mwisho na huyu mtumishi wa Mungu hapo kutoka Nigeria kama sikosei, huyo naye ni kiungo. Kwa hiyo ikithibitika kati ya watu wawili au watatu, hiyo inatosha kabisa wewe kukiacha hiko kitu, hata kama wewe hujashuhudiwa. Na ndio maana watu wengi sasa hivi, kanisa sasa hivi halina Roho Mtakatifu. Ndio maana ukimfuata mtu ukimwambia wewe mapambo ni dhambi, anakubishia, hana Roho Mtakatifu. Roho inaotawala ndani wake ni roho chafu. Kwa hiyo tulilie sana Roho Mtakatifu, tuombe wenzetu wapate uamsho, wapate ujazo wa Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakazosaidia. Lakini tukitumia akili zetu kuwaambia tu hivi, oh, hii haifai, haifai, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu wale watu wameshaingiliwa na roho chafu. Yaani hamna Roho Mtakatifu mule. Mtu atakaye kuelewa ni yule mwenye Roho Mtakatifu, atashuhudiwa kwamba yes, huyu anasema kitu sahihi. Kwa hiyo hata kama mchungaji wako hajakwambia, ndugu, tafuta maarifa, usiangamizwe. Umesikia mtu fulani amesema zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, watu wawili tofauti, watu mbalimbali, fanyia kazi iko kitu, achana nacho. Vitajidhihirisha huko kishapokea Roho Mtakatifu, achana nacho. Kwani kuna faida gani? Yaani kiatu tu kikukosesha jehanamu, kiatu kikukosesha unyakuo, inashangaza sana. Watu wa Mungu, tuzidi kuombeana. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment chochote, kuongezea chochote. Kama wewe ulishuhudiwa pia comment hapo, yani itakuwa ni zidi, yani unazidi unaongeza ushahidi ile siku ya hukumu. Kila atakayesoma hapa na ambaye ameweka moyo mgumu kuacha, basi sisi tumenawa mikono, tumeshasema kile ambacho Mungu ametutuma. Mbarikiwe sana. Okay, watu wa Mungu, hii ndio jinsi yani mguu wa shetani ulivyonyanyuka hivyo. Kwa hiyo umekaa mithili ya high heels, na kuna vingine vipo open kabisa, vimetengenezwa hivyo, yani hivyo kabisa. Sasa ukivaa unavaa mguu wa shetani. Muwe na siku njema.